Rais William Ruto na mtangulizi wake rais mstaafu Uhuru Kenyatta hivi leo walitangamana wakati wa hafla ya kutawazwa kwa askofu wa diosisi ya Embu ya kanisa Katoliki Peter Kimani. Wawili hao waliketi pamoja kwa mara ya kwanza tangu Uhuru Kenyatta alipokamilisha kipindi chake cha uongozi mnamo mwaka 2022. Naibu Rais Kithure Kindiki ndiye aliyewakaribisha wawili hao kuzungumza. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua pia alihudhuria hafla hiyo na kukutana na Rais Ruto kwa mara ya kwanza tangu alipong'atuliwa afisini. Uhuru Kenyatta alikwepa kuzungumzia siasa na badala yake akatoa wito kwa Wakenya kuepuka migawanyiko ya kikabila na kutathmini amani na umoja.
Ni katika hafla ya kutawazwa kwa askofu wa kanisa Katoliki Peter Kimani katika kaunti ya Embu kulikotokea nafasi ya vigogo wawili kukutana, Rais William Ruto na mtangulizi wake aliyekuwa rais wa nne wa taifa hili, rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Viongozi hao wawili walikuwa kwenye jukwaa moja kwa mara ya kwanza tangu hafla ya kuapishwa kwa Rais William Ruto kwenye uwanja wa Kasarani mnamo mwaka 2022. Wakati alipoalikwa kuzungumza, Uhuru alikwepa swala la siasa na badala yake akitoa wito kwa Wakenya kudumisha amani na umoja bila kujihusisha na migawanyiko ya kikabila nchini.
Tuombee nchi yetu, tuombee amani, tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi. Tuache mambo ya ukabila na tupendane.
Hata hivyo, akigusia kwa umbali suala la siasa, alisema yeye hutazama yanayotukia kwenye runinga, lakini hawezi kutoa kauli yoyote, maneno yake yakifanya umma kuangua kicheko.
Vile tumesema bishopu wa waheshimu, nyinyi mutarudisha hiyo. So viongozi pia muheshimu wananchi na watarudisha hiyo heshima.
Wakati alipokaribishwa kuzungumza, Rais Ruto alimtaja Uhuru Kenyatta kuwa kielelezo chake mara kadhaa, akikariri kuwa alikuwa akifanya juu chini kukamilisha miradi ya maendeleo iliyosalia.
Nataka tu nimwambie kiongozi wetu aliyestaafu Rais Uhuru Kenyatta, ile kazi uliniwachia mimi nang'ang'ana nayo mbaya sana, nasukuma kusukuma.
Hafla hiyo pia ikimkutanisha aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na Rais William Ruto kwa mara ya kwanza tangu kung'atuliwa afisini na kuapishwa kwa Kithure Kindiki kama naibu rais. Ijapokuwa hakupewa nafasi ya kuzungumza, Gachagua alishangiliwa na waumini wakati kuwepo kwake kulitambuliwa na viongozi wa kidini.
Our former Deputy President Rigathi Gachagua.
Hafla hiyo imejiri wakati viongozi wa kanisa Katoliki walipoukosoa uongozi wa kisiasa nchini. Giverson Maina, Dira ya Magwiji.